Maafisa watatu wa kijeshi wa Kenya Defence Forces maarufu KDF waliuawa mapema hii leo baada ya kupigwa risasi na washukiwa ambao walikuwa wamejihami katika mji wa Garissa. Inadaiwa kuwa maafisa hao wa kijeshi waliuawa baada ya kuvamiwa pale walipokuwa wakirekebisha gurudumu la gari lao lililokuwa limetoboka. Taarifa za hapo awali, mtazamaji, pia zilidokeza kuwa mmoja wa maafisa wa kijeshi alitekwa nyara pale maafisa wa KDF na wale wa GSU walipohusika katika operesheni ya kuwasaka waliohusika na kutekeleza uhalifu huo. Milio ya risasi ilisikika na kupelekea shughuli za kibiashara kukatizwa katika mji wa Garissa. Tukio hili limejiri siku moja tu baada ya watu 8 kufariki kwenye shambulizi lililotekelezwa kwenye matatu moja mjini eneo la Eastleigh hapa jijini Nairobi.